Kataa, I will sort them out. Huyu kijana, kuna mtu alikuwa anaitwa Shimei. Daudi mtoto wake alikuwa anataka kumpindua. Nao akienda akiwa wakati alikuwa amechoka Daudi, kukatokea mtu alikuwa anaitwa nani? Shimei, na akachukua mawe, kwanza akachukua mawe akaanza kumrushia nani? Mfalme Daudi.
Amen.
Najua mnagongwa na mchua mpaka mnasikia hivi na mmetoka kunyeshewa kidogo. Hiyo sio sababu. Hebu semeni amen.
Amen.
Mtakimbia raundi 10 hapa saa hii.
Mvua imetutii.
Mimi I don't train civilians.
Amen.
I trained military soldiers.
Amen.
Security. Security. Mko sawa? Ukiona mtu analala raundi 5 akimbia hapo. Sawa? Security tight. Shimei akaanza kumrushia Daudi nini?
Mawe.
Mawe. Anamtukana. Kuna nimesema na nilisema na narudia. Hii mambo ya democracy iwe na limitation. Dr. William Samoei Ruto, you are the president duly elected by law, kikatiba. Mungu amekuita chosen vessel, it is confirmed. Usiruhusu mambo kama ile imepita kwa serikali, kwa mfano kama ya Uhuru Kenyatta. Siku moja, for example, Babu Owino alisimama na akasema, akaita Rais Uhuru Kenyatta akiwa amekalia kiti, akamwambia wewe ni mtoto wa umbwa. Hebu niwaulize, Biblia inasema namna gani? Heshima ipewe anayestahili kupewa nini?
Heshima.
Heshima. If God says that and demands that, even the governments of the world, even in your family, heshima ya mzee apewe, heshima ya mama apewe, heshima ya mtoto apewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hii mambo ya makatiba ya hii dunia itambidi iwe amended, ilainishwe kulingana na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kama Mungu mwenyewe anasema mtu akitaka kuwa askofu awe mke, awe bwana wa mke mmoja.
Mmoja.
Siku hizi tunaona mabishop wako na wake wengi na wanasema don't touch the anointed. That anointing is from devil.
Amen.
And you don't serve God. Unaona wengine unasikia alikuwa ameoa, kama David Owuor alikuwa ameoa, na unaambiwa aliachana na mke wake ndiye atumikie Mungu. Kwani Mungu huyu Mungu hapo anajua anamuita Owuor afanye kazi ndiye aoe msichana wa mtu alafu afunje moyo wake moyo. Shindwe pepo mbaya nyeusi.
Takataka nguruwe.
Wandada wengine na wale wandada, hebu nataka kuja hapa bibi Onesimus, maana mama anachukua video. Kuja hapa. Simama hapa, mke wa pasa. Pasa kuja hapa. Simama hapa. Kwa njia moja ama nyingine amekosana na bibi yake, iwe alikuwa ameokoka ama hajaokoka, ama wamekosana na wameachana. Enda, umeachana. Enda kabisa. Kuja hapa sasa. Nda, sio songea ndasa. Unajua tuko na social distance. Nikiona nakuja sasa nitaruka pande hii. Haya, ngoja kuja pande hii. Unajua kwa kanisa kuna social distance discipline ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Sio mambo ya dada utembea. Utembeaje wapi? Shida. Hebu niusu.
Takataka nguruwe.
Sasa dada anabaki na ako na huduma ndani yake, na ni kweli ameitwa na Mungu. What am I saying? Huyu dada anastahili kutafuta, na huyu Mungu anamuita, hawezi kumwambia wacha bwanako ukanitumikie. Mimi sijasoma mahali kwa Biblia, sijasoma. Wale walisa bwanake akikufa, huyu ni dada mdogo. Maandiko yanasema wale wanawake wachanga mabwana wao wakikufa waende wafanye nini?
Waolewe.
Waolewe. Maana wakikaa wakikula washibe na damu ichemke, mwili utaanza kufanya tingini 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 tingini. Alafu dada anaenda tungunu tungunu tungunu, alafu akipata tungunu tungunu anakuja hapa, in the name of Jesus.
Na anajua ametoka wapi, tongono tongono tongono. Na ukiongea kidogo sema don't touch the woman of God.
Don't touch the anointing.
Na wewe ulikuwa unakuwa touched jana na mkora wa mwanaume. Wewe umwambii don't touch, lakini wakiongea ukweli unasema
Don't touch.
hebu enda chini. Wewe rudiana na bibi yako haraka. Kimbia, kimbia angalia kama amefika. Wamlike waone kama wamefika tafadhali. Onesimus, ukuja hapa uanze kuniambia Bwana amenituma mataifa yote na ameniambia huyu bibi ndiye ananizuia nisimtumikie Mungu. Nitakwambia pepo nyeusi. Wewe nitakanyanga na niite. Unajua hapa niko na mabauza. Kanyangia chini.
Amen.
Kama tukufunge tukupeleke kwa chifu. Hata mapepo mengine sio kutoa kuchapa. Peleka kwa chifu abaki pale. Muongee baadaye na wazee waitwe. Waambiwe huyu anakataa kile Mungu amesema.
Amen.
Kile tu kimeandikwa. Kile kimeandikwa kama unakataa hata ufunuo hautakubali.
Amen.
Ama hujawahi kujua the written word of God ni powerful. Unajua ufunuo ndio unatufanya tuone vile tunaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimesema hivi, Shimei akamtukana nani?
Daudi.
Daudi. Daudi akaachana na yeye, yeye akaenda. Kuna mtu alikuwa na Daudi akamwambia hivi, niruhusu mfalme huyu mbwa anayekutukana.
Amen.
Mnasikia? Nimwangukie mara maana rais.
Moja.
Somebody like Dr. William Samoei Ruto is now the sitting president. You cannot just rise up na ufungue mdomo wako na mfanye vile unataka kufanya. Hata yeye ako na limitation. Kuna vile hawezi kutufanyia kama wananchi. Ni kweli sio kweli?
Amen.
Ili Ruto succeed, kuna vile anafanya kazi na majeshi na judiciary, na ndio nakuta akienda akiongea na judiciary awaambie nitawapatia pesa ili mfanye makesi haraka iweze na unajua makesi ile inarundikana, fuateni, mtakuta ni ya wale watu maskini hawana pesa. Maana tajiri kila siku anawekelea pesa, kesi inaahirishwa, mnyonge anakosa haki yake akipeana. Hapo ndio the former aliyekuwa anaitwa Raila anasema hiyo ati tafsiri yake anasema na nini anaitwa nani? Rais Ruto anajaribu kuoga judiciary. Inaungangwa aje? Ni wanyamaze. Uongozi wao haukuonekana na Mungu unafaa na Mungu akauondoa. Ruto endesha serikali. Naongea kuhusu Shimei. Na nikasema Shimei kuna hizi mbunge za wananchi. Kuna jamaa ako hapa hapo hapo Njibachi anaitwa nani? Jacaranda. Nuru Okanga amenukuliwa the other day. Amekwambia faki, wewe Ruto ni faki. Anakwambia wewe na bibi yako mnatembea tembea huko, enda na wacha bibi yako nyumbani ukamwonaje usiku. Hayo ni matusi unatushiwa. I want to know ni nini kinaendelea saa hii. Nuru Okanga saa hii huko mikononi mwangu. Nimeongea na serikali na iangalia mbunge za wananchi iwekewe speed governor. Ni kweli watu waongee, lakini ni wapi kumeandikwa mtu ainuke? Sasa kama wewe Chaleti uinuke uniita faki mimi, I will curse you in the name of the Lord. Wale ambao mnatafuta na mnasema najua Yesu alikuja na neema ilikuja. Tuko wakati na dakika za mwisho mwisho. Ile michezo watu wanakaa nao ndio kuchelewa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili kukawie. Yesu hatakawia sababu ya hiyo. Unasimama mbele clearly and forward. So mimi ukija kwangu hata kwa comment unapoongea jua unaongea na nani. Naheshimu kila mtu, lakini kuna mambo sitaheshimu. Nayoona kinyume na Mungu, naenda kinyume naye. Kila Mungu amekataa na kikataa.
Amen.
Amen.
Mimi sio wale wahubiri wanatafuta wafuasi ama washirika. Ingelikuwa ni hiyo hiyo injili nikianza leo, tutakuwa na kanisa watu 500,000 within one year. Najua vile ya kusema oh, utabarikiwa. Mimi naweza kufanya kwanza mpaka mpendo na ufunuo nilio nayo naweza kuyaleta kwa njia nyingine ya kipepo mpaka mkubali.
Lakini what for? Heaven is waiting for me, come on. Nangojea taji yangu.
Amen.
And kile kitu tunalipewa ni uaminifu peke yake. Be faithful hata kama ni kwa mtu mmoja. Praise the Lord.
Amen.
Huyu jamaa anaitwa Nuru Okanga, Dr. William Samoei Ruto and your administration. Amekuja na anapita mipaka. Amesema wewe ni fucking go to his YouTube channel just the other day. Na anakwambia kuongopi, na wewe si rais yake, wewe sio rais ya Kenya na hakutambui. Wale wahusika, wale watu mnahusika, you don't do your work kutoka January. Watu wa aina hiyo wakiinuka, I will be head on head collision with them. Nimewapatia November, December, mambo na unajua, hebu wasikie nikwambie Kenyans na hata kanisa na wapendwa na wachungaji. Maandiko yanasema hivi in the book of Judges, katika chapter ya mwisho. Hebu tusomeni Judges. Leo nasikia kuongea maana ninashindwa. Kenya haitaingia pale maadui wanataka ingie, haitawezekana. Judges last chapter, huo mstari umerudiwa mara mingi, lakini ninataka kusoma leo. Judges chapter ya mwisho ambayo I think ni 21, 21, chapter 21 verses 25. The Bible says, in those days there was no king in Israel. Every man did that which was right in his own eyes. Bwana asifiwe. Siku hizo hakukuwa na mfalme wapi?
Israeli.
Israeli. Kila mtu alifanya kile aliona ni kizuri maishani.
Mwake.
That one sounds like the democracies we have in this world. There, that is, you go to a certain country, in the name of democracy, they have permitted marriage between same sex. If it is a man to marry a man, a woman to marry a woman, and dog to marry a lady. In the name of democracy. Such democracies, they are demonic, they are devilish, and we blast them out,
In Jesus.
Amen.
and we rebuke them.
Yes.
And the men of God in those governments start making policy to reverse those things. In the name of democracy. Sio nyinyi mnaanza kisasi hiki, ilikuwa hata wakati wa wana wa Israeli long time ago. Hapa ni wakati Musa amekufa, Joshua amechukua hata mwongozi amekufa. Ukisoma pale hakuna mtu alipewa kijiti na Joshua. Waliulizana Joshua alipokufa, ni nani atakayeenda mbele yetu? Mungu akawaambia Juda atangulie. Juda ni nani?
Pray.
Ni Bwana asifiwe. Juda ni nani? Ni kina Apostle Nicholas Mwongela.
Amen.
Juda ni nani? Ni watu ambao kutoka Mount Zion all over the world.
Charity. Amen.
Juda ni kina nani? Ni wale watu wanaomjua Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Juda ni kina nani?
Amen.
Ni kina Mordekai wanaomwogopa Bwana. Hao ndio waliambiwa watangulie, na ndio wanasema hata kwa serikali, wale wapendwa mko huko na viongozi mnaomcha Bwana, may you eat the cream
Amen. Yes. Yes. Amen.
in Jesus name.
Amen.
Msikubali miswada ya kishetani ipitishwe kwa bunge.
Amen.
Wetangula, you are the speaker and the president of the legislature and whatever. Parliament. Miswada inayopinga mambo ya kiungu, make sure imeanguka, kuanguka, kuanguka kivyovyote vile.
Amen.
Sasa unataka kusema awe pia saa zingine anatumia ile mamlaka yake kama speaker, asema.
Yeah.
Yesu alisema msidhanie nilikuja kuleta amani. Kwa hivyo Dr. William Samoei Ruto, tulikuombea. Mungu amekuweka nafasi yako in the mountain of governance. I'm not there.
Not another person, you are a brother. Mambo kama yale hatutaki kusikia. Tulisikia rais aliyepita Uhuru Kenyatta akiitwa na mtu kama Babu Owino, wewe ni mtoto wa nini? Wa umbwa. Matusi kama hayo haistahili kufanyika kwa kiongozi. Mnakumbuka wakati Paulo mwenyewe kuna wakati aliongea mambo ya Kayafas, na akiongea kikachemkana, sema kikachemkana, hata Yesu mwenyewe. Halafu akaulizwa, hauogopi? Haujui huyu ni kiongozi wa nini? Watu. Paulo anasema namna gani? I'm sorry, siku wanafanya nini?
Najua.
Najua.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu kama kina Atwoli waliokuwa wakifanya kwa wakati wa kampeni, anasema unajua huyu Samuel Ruto, unajua mama yake, mimi miaka hiyo nilikuwa tu mzee, ningekutana na mama yake, mimi ndio ningekuwa nini baba yake, mimi ndio ningezaa na mama yake. Hayo ni matusi haistahili. Mama Sara, mama ambaye ni mama ya rais wetu, anastahili heshima zake. Huyu mama hata ukimuona ni mama mzee.
Amen.
Huyu mama akifanya kichwa hivi hata laana na kuingia.
Amen.
Hey! Kizazi ambacho kimeenda mbali na Mungu. That is what God told me. Lakini aliniambia atawalete. Na wale mtakataa.
Kwisha.
Hivyo. Mara ya kwanza mlizuiwa na mamba kuingia Kanaani. Ulisikia Joshua akizuiwa kuingia Kanaani. Haukuwa Joshua. Mara ya pili. Mara ya pili. Hata sijawaelewa. You are more than confused. Na nilisema kusiwe na Mkenya atatishika na hii kikundi cha Azimio. Why? Mungu aliniambia Azimio ilichukuliwa Genesis 11 chapter verses 4. Pale wana walisema watu hatutaki kutangatanga, njooni tujijengee mnara na tujitengenezee nini jina. Wakakosa kuhusisha Mungu kwa mpango wao.
Wow.
Mungu akalipoona akasema kweli hapo kuna deep state, hapo kuna dynasty, hapo kuna nyumba ya Kenyatta, nyumba ya Odinga, nyumba ya Kalonzo, nyumba ya Junet, nyumba ya Njoki, nyumba ya Kaloki, nyumba ya Martha, yule Martha wangu, nyumba ya nani? Na unajua Martha, unajua ananichekeshanga, amechukua mtu mwingine sasa wako East Africa. Na unajua nao ninashukuru Mungu. Wale wengine waliona visa wakatoroka, watu wawili wanaenda wapi? Hebu uliza wanaenda wapi?
Unaenda wapi?
Watu wawili, hata vyombo vya habari hazichukui nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaitwa kujichosha. Sema kujichosha.
Kujichosha.
Sema kujichosha.
Kujichosha.
Kenya is a sovereign nation. We cannot be kama tu kwa dictated and manipulated na ID, ni IDD. Ni saa hii East Africa. Na uchumi wa Kenya ndio uko juu East Africa. Sasa mnasema aje? We ama mtu wangi? Ah, sema Kenya.
Kenya.
Kenya ni mama yangu, Kenya ni mama.